Hello.
Oi, ni aje?
Bwana safi kaka, kwema?
E bwana, ni fresh kabisa. P Chuma,
Naam.
mambo yanaendaje? Wapi sasa hivi?
Mi bado niko mkoa bro, bado niko mkoa nafanya kazi.
Oh, mkoa gani huo?
Niko mkoa wa Mwanza huku sasa hivi.
Oh, mkoa wa Mwanza sasa hivi.
Ndio.
Ah, ushatoka kule. Mwanzoni kabisa wakati tunapiga interview, makazi yako ulikuwa wapi?
Nilikuwa Ushirombo.
Ah, Ushirombo.
Sijatoka, sema nimekuja tu kikazi, niko Misungwi na shuti filamu huku.
Ah.
Lakini bado niko kule kule Ushirombo, niko tu nafanya filamu huku Misungwi.
Oh.
Ndio kaka.
Filamu gani hiyo?
Kuna filamu moja inaitwa Siwezi Kuacha Asili Yangu.
Siwezi Kuacha Asili Yangu. Bado haijafika mwisho eh?
Bado haijafika mwisho, haijafika mwisho. Hivi sasa ndio ina episode kama 12 hivi inaendelea.
12.
Lakini ile nyingine ambayo nilikuwa nile Atosheki, kama unaikumbuka.
Naikumbuka vizuri.
Atosheki nilifikia final.
Ah.
Lakini baada ya Atosheki nikaweka nyingine Wivu.
Ndio.
Na yenyewe nikafikia final.
Oh, final ina moja mpaka ngapi?
Ina 1 mpaka 12.
Ndio.
Ile nyingine Atosheki ina 1 mpaka 8.
Ndio. Nilikuwa napitia pitia kwenye ukurasa wako hapa. Naona kuna Wivu Part 1 inafundisha na kuelimisha pia.
Ndio. Ndio. Ni kweli kaka.
Hii Wivu Part 1 hii ina mwendelezo ama naona Part 1 tu hapa?
Ndio. Ina mwendelezo, sema part 2 bado sijaiweka mtandaoni, lakini kuna part 1.
Ndio.
Lakini imeshatoka yote, ipo hewani, sema nakuwa naziposti kwa wakati. Kwa hiyo part 1 ndio iko YouTube, lakini part 2 natarajia kuanzia mwezi wa 4 tarehe 16 hivi ndio naiweka.
Ndio. Kwa nini yaani unakuta kuna kazi nyingine hapa inasubiri mwendelezo, unarukia kwenye kazi nyingine unaenda, shida inakuwa wapi ama nini ambacho huwa mnakichukulia?
Tunaangalia mashabiki nini wanachopenda, kwa sababu tunafanya kazi kutokana na mashabiki wetu. Kwa hiyo tukiona mashabiki wanaiomba sana hiyo kazi, basi tunaiweka mwendelezo. Tukiona wamepoa sana, tunabadilishia ladha. Ndio maana tunakuwa tunachanganya changanya, tunapiga huku na huku, tunaangalia upepo.
Ndio.
Ndio maana kama ulifuatia vizuri kazi ya Kilamvevo, alipiga Snake Boy akakomea season 1, akaingia na Mistake. Alipoona wanani mashabiki wanahitaji sana, akarudia tena season 2. Kwa hiyo tunaangalia mashabiki.
Ndio. Kuna movie moja ama series moja inaitwa Show Kali Ghetto. Ina miaka kama miwili hivi. Vipi, ishafikia wapi pia?
Nawe nikumbusha mbali sana.
Ndani yake namuona Blaza K pia.
Ni kweli ile kazi bwana, tulikaa mezani na Blaza K tukaifanya kama episode 10. Lakini sema management yetu ambayo ilikuwa imedhamini hiyo kazi kidogo ilipata changamoto, ndio maana tukawa tumepumzika kuiendeleza, lakini harakati za kuiendeleza bado zipo. Kuna Blaza K mle ndani, lakini pia kuna sehemu alihitajika Msisili, kwa yule mzee akawa na changamoto kidogo kufika.
Ndio.
Kwa hiyo tunasubiri mzee akishakaa sawa tutaiendeleza.
Kuna mashabiki huwa wanafuatilia hii Show Kali Ghetto. Kuna mshikaji wangu mmoja alikuwa anafuatilia sana. Baada ya kufika mara fulani hivi ikawa imekaa kimya, yani kwa muda mrefu sana, akawa anajiuliza hawa jamaa shida ni nini? Huwa mnasoma comment kwa pale chini, huwaga wanatuma pale.
Tunasoma sana comment na tunasoma sana, tunaangalia watu nini wanachopenda. Sema tu kwamba hizi kazi kaka huwa zinaenda kwa utaratibu, kwa sababu huwa ni management ambayo inaamua kufanya kazi. Kwa hiyo inapotokea tatizo, sema mashabiki wenyewe hawezi kujua changamoto inayojitokeza. Kwa hiyo management ndo sana sana huwa inaratibu mfumo wa kazi.
Ndio.
Sema hiyo kazi ilisitishwa kutokana na seme kwamba kutokana na ubizi wa mzee Mkisiri kutofika, ndo kawa tumepoa poa hivyo, lakini bado inakuja.
Oh.
Bado inakuja, watu we radhi sana mashabiki zetu, kazi bado inakuja na Huko mwishoni tutafanya vizuri sana, tutafanya vizuri sana.
Ndio.
Lazima kazi itakuja vizuri, itaelimisha na itafundisha, itawaburudisha watu.
Bwana, tuzungumzie sasa kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Watanzania wanakusikiliza kwa uzuri kabisa. Ni kitu gani ambacho kwa sasa unakifanya na wategemee nini mashabiki ambao huwa wanafuatilia katika ukurasa wako, pia wanafuatilia katika series mbalimbali ambazo mnazitoa nyinyi kama nyinyi?
Kwa sasa hivi watarajia kupokea kazi mpya. Kama nilivyosema, niko location Misungwi, nafanya tamthilia inaenda kwa jina la Siwezi Kuacha Asili Yangu. Kwa hiyo tamthilia hii watarajia muda wote kuipata kwenye mtandao wetu tule ule wa YouTube P Chuma TV. Lakini pia watarajia kuona badiliko kubwa sana kwenye hii series, badiliko kubwa sana kwa sababu nimeenda kukava karata ambayo sijawahi kuifanya. Kwa hiyo watarajia kuniona nimekuja kivingine, na tuna washikaji ambao tumekuja kivingine. Kwa hiyo hatuwezi kuangusha, kama wanavyonijua huwa anafanya kazi nzuri, kufuata ushauri wa watu, hivyo watarajia vitu vizuri sana.
Ndio. Lini unatarajia kukamilisha hiyo issue hiyo?
Tarehe 30 itakuwa hewani.
Ya mwezi wa 12 ama
Hapana, mwezi wa 5.
mwezi wa 5?
Ndio.
Maana umetaja tarehe 30 nikajiuliza 30 ipi sasa hiyo, mwaka gani, mwezi gani?
Tarehe 30 mwezi wa 5.
Ndio.
Itakuwa imeshakamilika yote tarehe 30 mwezi wa 5.
Bwana, mashabiki zako unawaambia nini sasa kuhusiana na hicho ambacho umewaahidi tarehe 30 mwezi wa 5 mambo yatakuwa hadharani kwa ajili ya kuweza kuona kile ambacho umezungumza kwamba kitakuwa kitofauti zaidi na zaidi huko nyuma, na sasa mambo yatakuwa ni tofauti.
Yaani sasa hivi na kipindi ambacho nilifanya kazi huko nyuma kuna utofauti mkubwa sana. Hapo isitoshe saa hizi mimi nimeamua kufanya sanaa kila aina. Kwa hiyo ndio maana sasa kwamba nimebadilika, kwa sababu saa hizi mimi nacheza serious, lakini bado napiga comedy serious, lakini bado ninaimba.
Ndio.
Kuna ngoma yangu pia nimeshaimba na iko mtandaoni, iko YouTube. Naona. Kwa pia wakiingia pale watakutana na ngoma kali sana aina ya piano singeli hivi. Yaani limechanganyikana, kuna singeli mle, kuna piano mle, inaitwa yuguyugu lile goma.
Inaitwa Yugu Yugu.
Inaitwa yuguyugu.
Kabla tujafika huko kwenye mziki, bado tuko kwenye Bongo Movie hapa. Kuna series ambazo zimekwisha kamilika tayari, lakini kuna zingine zina mwendelezo.
Zipo ambazo zimekamilika na zipo ambazo bado zinaendelea. Kwa mfano Hatosheki imeshakamilika, unaona, lakini pia Wivu imeshakamilika. Lakini bado hiyo show Kali Ghetto inaendelea, management imeshakaa, imeshaweka sawa. Kwa sasa hizi muda si mrefu tutaiendeleza. Tumeshazungumza na Brother K, kwa nao hapa wazee wote sasa hizi, kwa muda si mwingi tutaendeleza hiyo kazi. Lakini ndo kama hizo zingine ambazo nimetaja, hiyo Siwezi Kuacha Asili Yangu yenyewe bado inaendelea. Sasa yenyewe tuna mpango wa kuifanya kazi mpaka mwisho, ndipo tuanze kuiachia.
Ndio. Bwana, mimi ni mfuatiliaji mzuri sana, hasa kabisa katika series zako. Kuna moja inaitwa Hatosheki, kuna mzee mmoja anaitwa Kikoga. Huyu ni wa wapi huyu? Alitisha sana kwenye hii series.
Aisee, bwana mzee Kikonga ndio mimi mwenyewe. Sema sasa pale karata ilinilazimu nicheze kama mzee. Ikabidi nicheze kwa mfumo huo. Mzee Kikonga ndo mimi mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba yani saizi nimekuja kivingine sana, kwa sababu nina fiti kila sehemu. Kwa hiyo nikitaka nicheze hivi nabadilika kulingana na tukio.
Oh.
Kwa hiyo yani sitawachosha watazamaji, maana nakuja
Bwana mzee ulitisha sana mzee. Mimi najua ni wewe, lakini nilitaka useme hicho ambacho umekisema kwamba ndio wewe mzee Kikoga.
Mzee Kikonga ndo mimi.
Bwana umetisha sana. Sasa wanazipataje hizi? Wale ambao wanatamani sana kukuona wanazipataje?
Hizi kazi zinapatikana mtandaoni YouTube. Ukiingia YouTube pale una search P Chuma TV.
Ukisha search P Chuma TV kuna sehemu wanakuandikia videos. Ukienda pale kwenye videos pale, manake unapakua mzigo wote ambao umefanywa na P Chuma. Ikiwemo series mbalimbali kama hizo, yani kila kitu.
Ndio.
Lakini ili kusudi kila mzigo unaoingia pale uweze kupata kwa haraka, basi wasisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike, ili kila napoweka kazi basi inawafikia kwa wepesi sana.
Ndio.
Kwa hiyo wakiingia tu pale kwenye account ya P Chuma TV watakutana na kila aina ya ladha. Maana nimekuja kivingine sana sasa hivi, nimebadilika, nafanya kila aina ya sanaa.
Wanaotaka kukupata sasa kwa ajili ya mawasiliano, unahitaji watu ambao unatamani sana kuwepo kwenye kazi zako, maana umezungumzia kuhusiana na mzee mmoja ambaye amekuwa na mambo mengi mengi hivi akakwamisha mambo fulani hivi. Kuna watu ambao wana vipaji bwana mjini huku wanatamani sana kushiriki katika kazi zako, wanakupataje? Kwanza hiyo nafasi ipo ama ishaisha hiyo?
Nafasi bado ipo, nafasi bado ipo, tunahitaji watu wa kutosha. Ina maana sisi tunaibua vipaji na tunatangaza vipaji. Kwa hiyo kama kuna yeyote ambaye anatamani kufanya sanaa, basi nafasi iko wazi kabisa, anaweza akatupata.
Ndiyo, mawasiliano, namna ya kukupata
Namba yangu ya simu ni 07
07
64
64
81
81 14
14 59.
59. Unaweza kurejea?
07
Ndio.
64
Ndio.
81 14 59.
Ndio. Ndio. E bwana, umetisha kinoma noma. Sekta hiyo ya bongo tumemalizana nayo, bongo movie huko. Ayo bongo movie huko.